Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Mwijaku pamoja na RAYVANNY. Mwijaku sasa hivi inaonekana kabisa ameamua kuchagua upande wa kushabikia, na sasa hivi unaona kabisa nguvu zake nyingi anazitumia kwa RAYVANNY. Watu wengi wanasema kwamba maybe kwa sababu RAYVANNY pia yupo Clouds sasa hivi anaonekana anapewa show na Clouds, ndio maana kina Mwijaku ambao ni watangazaji wa Clouds wameamua kuwekeza nguvu pia kwake kumsupport. HARMONIZE mwaka huu hatumuoni kwenye Fiesta, lakini Alikiba pia sioni kwenye shows nyingi kwenye Fiesta hii. Lakini RAYVANNY ameshaonekana kwenye show tofauti tofauti na inaonekana kabisa ndo msanii mkubwa ambaye anategemewa kwenye Fiesta hii ya mwaka huu 2022. Na Mwijaku ameshaamua kutumia nguvu zake nyingi kumsapoti na kuonyesha ukubwa wake RAYVANNY ambacho anakifanya kwa sasa hivi, kwamba anafanya mapinduzi makubwa sana na tutegemee kumuona katika level zingine ambazo hatujawahi kumuona RAYVANNY. Siku ya jana kwenye Fiesta, kabla ya kuposti video Mwijaku aliweza kuposti ujumbe sasa kwamba Vanny Boy nahisi kapania sana Fiesta ya Dar. Asa kama lo, sio kwa maandalizi haya, nipo zangu nasubiria surprise tu hapa nione. RAYVANNY ni mtu mbadi sana. Akisema kwamba akipanda RAYVANNY mtakuja kuamini maneno yangu. RAYVANNY ni hatari sana. Kiukweli ni mtu ambaye kapania sasa hivi kwenye swala la mziki. Ni maneno ya kwake Mwijaku akisema kwamba Mwamba amepania sana. Mwamba sasa hivi inaonekana amepania kazi, amepania kufanya show za ukweli na huenda akaja akaleta mapinduzi makubwa sana kwenye mziki, akaleta mapinduzi mazito sana kwamba Mwamba kaamua kabisa mwaka huu na anataka kuleta revolution moja kubwa kwenye mziki wa Bongo. Kaposti video hapa ikimwonyesha RAYVANNY akiwa jukwani akiwa anaimba, amekuja na mabegi kama watu, unajua wale watu ambao huwa wanaenda kwenye sayari vitu kama hivi kwenye mwezi, alivyojipanga mshikaji, na kila show anakuja kivingine kabisa, kila show anakuwa anakuja kitofauti na mwamba huyu RAYVANNY. Mwijaku ameposti hiyo show ya RAYVANNY na kuja kusema kwamba nawakumbusha hawa wamelipa viingilio na niliwaambia na nilisema huyu RAYVANNY kama ana hasira fulani hivi tutegemee makubwa kutoka kwake inshallah Fiesta mwaka 2022. RAYVANNY kapania sana, anafanya maandalizi ya ukweli ukweli. Unajua RAYVANNY anaamini kabisa, anaamini kwamba ukiweka pesa kwenye kazi zako pia unaweza kupata pesa. Ukiangalia maandalizi yake ya shows anazima atumie pesa. Unajua kuna watu wengine ambao wanachukulia show tu issue za kawaida. Kwa hiyo mtu atachukua tu, atavaa tu nguo yake ya kawaida, anaenda kupiga show, akimaliza anachukua kipunga chake anaondoka. Lakini RAYVANNY maandalizi yake yanakuwa tofauti kabisa. Anatumia pesa, sometimes anakodi magari, sometimes anakodi watu wengi wa kwenda kwenye show. Yani yote hii ni kuwavutia watu waone utofauti. Unajua zile ndio anachokifanya RAYVANNY, na huenda akaja kufanikiwa zaidi kwenye muziki wake kwa sababu ni mtu ambaye anataka kufanya mabadiliko, msemo wa Mwijaku, anataka kufanya revolution, ndio maana anaonekana hivyo. Wasa kwa Tanzania kweli mnakosa haya kabisa hivi, nayo hii mnaita ni performance da, yani kama vile anagombana jukwani halafu namsifia Mwijaku. Umekosa wasanii wa kusifia nini? Yani RAYVANNY anakuja kama vile anatupigia yowe tu jamani, mimi sijapenda kwa kweli. Wanasema si kila mtu atakukubali. Wanasema mbona kelele tu jamani, sioni chochote hapo. Sasa Mwijaku huyu hana strategic za mziki, anapiga kelele sana. Awaulize wengine wanaimba kistaarabu na watu wanaenjoy mziki kama kina King Kiba. Wasema sema Vanny Boy hana baya na tutegemee tuzo ya Grammy kutoka kwake soon. Mark my words kwamba muda si mrefu tutegemee tuzo ya Grammy kutoka kwa RAYVANNY kwa sababu ni mtu ambaye anaonekana kabisa amepania muziki kufikisha mbali. Wasema RAYVANNY amevaa kama Michelle. Huyu anasema kwamba kwa hiyo bosi ni Simba na RAYVANNY ni chui. Okay. Huyu anasema kwamba hili ni baraa kwa kweli. RAYVANNY anatumia pesa nyingi sana kujiandaa kwa ajili ya show ya siku moja, ila ni ubunifu wa hali ya juu sana. Hongera sana kwako. Wanasema kwamba Vanny Boy, Mwijaku akasema kwamba ni moto akotea mbali. Wanasema kwamba huyo ni hasira tu zinamsumbua. Wanasema ubunifu zero, anajifanya kuimba kumbe anatupigia kelele. Mjinga tu huyo. Huyo anasema kwamba chawa asiye na msimamo yupo kote kote, njani mbaya sana. Sasa hivi unaweza kujipendekeza kwa RAYVANNY ukitegemea RAYVANNY anataka machawa.
Mwijaku hapo umekula wachuya. Wasema sasa hizo ndo hasira gani huyo Mwambino sawa tu kiboko ya Makonde. Wasema mbona analukaluka tu, wasanii sio wabunifu kabisa. Hapo mtu analipa kiingilio aangalie burudani au kulukaluka jamani. Hapo analuka tu hadi anajichosha bure mwenyewe. Na sijapenda show kama hizi, unitoe kwangu na hela yangu unipeleke Kinondoni, nikazibuke masikio da. Hata kama ni wewe Mwijaku usingeweza. Anapiga kelele sana mshikaji, anapiga kelele hadi sio poa. Wasema naona Mwambino kakufunga mdomo machawa wote. Wasema kwamba mbona anapiga mayowe sana huyu mwamba, kuna nini? Wasema Fiesta ina watu 17 tu, halafu mnatuambia anapiga mwingi. Mwingi gani huo? Anaimba au anatupigia kelele Mwijaku? Hatujui. Hem, tuambie basi hapo jamaa anafanya nini? Anatupigia kelele au anaimba? Sasa mziki umepoteza mvuto, watu wamehamia kwenye mpira. Wanamziki wajitafakari, itafikia muda mziki utakufa kutokana na chuki za kina Mwijaku, Baba Levo, H Baba. Zamani hazikuwepo hizi chuki za waziwazi, lakini leo hii mtu anamtukana, anamchukia msanii waziwazi na kuanza kutoa maneno ambayo sio mazuri. Nasema wakicheza litazidi kupoteza mvuto kwa sababu sijaona msanii mkubwa zaidi ya Marioo kwenye Fiesta ya mwaka 2022. Wasema huyu anaimba au anapiga kelele za mwizi? Maana kelele nyingi afu sioni chochote anachokifanya na mabegi yake, anajifanya kama vile katoka sayarini. Wanasema kwa Tanzania kweli mnakosa haya. Unamsifiaje huyu msanii kwamba anaimba vizuri wakati ni kelele mtupu, hakuna cha maana hapo. Wanasema kwamba unafiki huo jamani, Mwijaku. Wanasema makelele on performance sio vizuri. Yanazidi sana, anatukera, kelele zinakuwa nyingi kuliko mziki. Kalima Story akasema kwamba makelele tu anapiga, hamna kitu chochote. Hizo ni kelele tu Mwijaku anazopiga na hakuna chochote. Wanasema kifupi sana Clouds na tamasha hili ukitazama tangu lianzishwe hadi leo, kiukweli kwa sasa limepoteza mvuto, na sipokuwa wabunifu kama awali, basi linaenda kupotea. Clouds wajitathmini, waangalie wamekosea wapi ili waweze kurudi upya tena. Sio sasa hivi wanachokifanya ni ili mradi tu liende, lakini si wabunifu kabisa. Kwamba sasa hivi si wabunifu kabisa, wanafanya tu ili mradi liende. Wanafanya vitu ili mradi liende. Clouds, wewe una maoni gani? Weka comment yako chini mimi nao, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe kuja kiuna taarifa zote ambazo sisi tunakutana nazo daily. Unagusa maandishi kwa subscribe, atatokea alama kengele, uguse mara moja hapo na comment on notification kwa sisi kila tunapopostia wewe unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wakati. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.